Ndugu mgeni rasmi, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA Tabora ilianza usajili kwa watumishi wa umma mwaka 2016 na hilo tulifanikiwa kwa 100% tukishirikiana na serikali ya awamu ya tano. Hadi sasa mkoa wa Tabora imesajili watu 1,058,529 kwa mchanganuo ufuatao. Tabora Manispaa imesajili watu 159,007. Uyui imesajili 171,881. Sikonge imesajili watu 91,285. Kaliua imesajili watu 185,957. Urambo imesajili watu 84,204. Igunga imesajili watu 161,871. Nzega imesajili watu 204,324. Waliopata namba kwa mkoa mzima hadi sasa ni 886,893. Tukimaanisha waliopata namba za NIDA maana yake ni wale ambao wamekizi vigezo. Ambao hawajapata namba mpaka sasa hivi wenye mapungufu ni 171,636 kutokana na mapungufu kama yafuatayo. Mfano, tatizo la uraia. Tukiwa tunakuhisi una tatizo la uraia, basi namba ya NIDA unaweza ukachelewa kupata. Pili, uhaba wa viambatanisho. Tukianza na cheti cha kuzaliwa pamoja na viambata vingine. Hapa tuwekee mkazo kidogo kwenye swala la cheti, inakuwaga ni lazima. Kwa hiyo wananchi wote waelewe hivyo, cheti cha kuzaliwa NIDA waga ni lazima, sheria ndo inasema hivyo. Kingine, udanganyifu wa taarifa. Vijana wengi wamekuwa wanadanganya taarifa, wanataka kubadili majina matatu, kubadilisha uhalisia wao pamoja na umri, ili kuweza kupata fursa mbalimbali na kazi nyingine. Ndugu.
Kwa kweli ilikuwa ni kazi kubwa sana, na sisi kama Chama cha Mapinduzi, pamoja na kuelekeza jambo hili muhimu ambalo lina maslahi mapana katika nyanja kuu tatu: nyanja ya kiuchumi, nyanja ya kijamii, lakini nyanja ya kiusalama. Jambo hili kwa kweli tulikuwa tunakosa majibu, lakini naamini kwa zoezi hili muhimu ambalo leo Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa anakwenda kuliasisi, naamini kabisa hata sisi Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunakwenda kwenye jambo maalum hapo baadaye, litakwenda kuwa limerahisika sana, kwa sababu kero kubwa ya wananchi ya upatikanaji wa vitambulisho hivi vya NIDA itakuwa limejitahidi katika kupunguza hayo malalamiko ambayo wananchi walikuwa nayo. Kwa kweli jambo na tatizo lilikuwa kubwa sana. Tazama asilimia ya upatikanaji wa vitambulisho hivi katika mkoa wetu ilikuwa ni asilimia ndogo sana, lakini kwa sasa na hali jinsi ilivyo, tunaamini kazi kubwa imefanyika. Kwa hiyo tunawapongezeni sana.
Muhimu ambalo limekuwa ni hitaji la Watanzania wengi, lakini ni hitaji la sisi mkoa wa Tabora. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kila mara nilipokuwa nikipita katika maeneo ya kwenda kusikiliza wananchi, kilio kikubwa kama alivyosema mwenezi wetu ni hiki cha NIDA, kwamba kitambulisho ni lini kitakuja. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na mimi niseme katika vitu ambavyo vilikuwa vinanipa tabu ni wakati wa utekelezaji kwenda kupeleka taarifa ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba jambo nitakalokutana nalo ni la NIDA, na nilikuwa sina majibu. Leo majibu yamepatikana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, asante sana, wewe ndio uliyesimama imara kuhakikisha kwamba vitambulisho hivi katika mkoa wetu unapatikana. Sasa sisi kwa niaba ya ma-DC wenzetu wa mkoa wa Tabora, kwa kuwa kilikuwa ni kilio chetu cha muda mrefu, sasa tunasema rasmi kilio hiki sasa imeelekea kupatiwa ufumbuzi na hatutakuwa tukiogopa sasa kuleta taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba tutaenda kujibu nini. Majibu tunayo. Lakini la
Utolewaji wa vitambulisho hivi itakuwa ni mwarobaini wa malalamiko mengi yalikuwa yanaleta uhusiano mbaya kati ya wananchi na serikali, lakini kukwamisha wananchi kupata huduma zake na malalamiko mengi kwa wenzetu wa NIDA. Kama mnavyofahamu, vitambulisho vya NIDA kwa sasa vinatumika katika kupata huduma mbalimbali, na nitumie tu fursa hii kutaja baadhi ya huduma ambazo wananchi wanazipata kwa kuwa na kitambulisho cha NIDA. Huduma hizi ni kama zifuatavyo. Wote mnatambua kwamba ili usajili Au jina la kampuni BRELA, lazima uwe na kitambulisho cha NIDA. Kupata hati ya kusafiria kielektroniki, yani e-passport, lazima uwe na kitambulisho cha NIDA. Kupata leseni ya udereva lazima uwe na kitambulisho cha NIDA. Kupata huduma ya afya lazima tukutambue wewe ni raia upate kitambulisho cha NIDA. Fungua akaunti ya benki unahitaji kitambulisho cha NIDA. Lakini vile vile hata kupata ruzuku, mbolea ya ruzuku, ili kusajiliwa na kuandikishwa lazima uwe na kitambulisho cha NIDA. Kujisajili au kusajiliwa kwenye chama cha ushirika na makundi mengine ya wafugaji na watu mbalimbali, lazima utambulike kwamba wewe ni Mtanzania na una kitambulisho cha NIDA. Kupata msaada kwa wale ambao wako katika programu ya TASAF, lazima uthibitike kwamba wewe una kitambulisho cha NIDA. Lakini vile vile kuweza kupata huduma zingine polisi na maeneo mengine, lazima utatakiwa kupata kitambulisho cha NIDA. Hivyo basi kitambulisho cha NIDA ni cha muhimu sana, na ndio maana wananchi wamekuwa wakilalamikia serikali kutokuwa na vitambulisho hivi. Lakini pia kutokuwa na vitambulisho hivi kumepelekea baadhi ya wananchi kutumia vitambulisho namba za na vitambulisho vya NIDA vya wenzao kusajili laini za simu. Nina imani sasa baada ya kupatikana kwa vitambulisho hivi vya NIDA, kila mtu atatumia namba yake kusajili simu yake. Unapata mwananchi anakupigia simu, anaomba umsaidie, ukituma pesa inakuja, amepiga mwanamume inakuja jina Amina Yusuf, au ametuma jina mwanamke inakuja jina Juma Shabani. Sema haya, nashukuru tena wote mlioshiriki katika hafla hii, na sasa niko tayari kuzindua rasmi zoezi la ugawaji wa vitambulisho kwa mkoa wetu wa Tabora. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi nashukuru sana kwa siku hii ya leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kupata kitambulisho hiki cha utaifa, kwa sababu kitambulisho cha utaifa ni kila kitu. Niliwahi kukwama mambo mbalimbali kwa ajili ya kupata kitambulisho hichi, maana kila sehemu unapofika lazima uulizwe kitambulisho unacho. Kama huna kitambulisho, kwa kweli huduma ni chache sana, maana lazima uweze kujitambulisha, upate maandishi kutoka kwa viongozi mbalimbali wanaokutambua ili uweze kusaidiwa. Lakini kwa leo nimepata kitambulisho hichi, nashukuru sana, na mkuu wa mkoa ametutambua mpaka tumekuja kuchukua hapa mbele ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo mimi napenda kushukuru sana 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 sana.
Tunasema asante kwa sababu huduma hii imekuwa ni changamoto sana kwetu. Hasa kwangu mimi nimekuwa nahangaika sana. Ninapoenda sehemu yoyote najitahidi labda kuna kazi imepatikana, unafika unaambiwa namba za NIDA afu huna. Lakini tunamshukuru mama yetu Mama Batilda Balozi, mkuu wa mkoa, na pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa aliko apate salamu zetu. Tunashukuru kwa kuwa ametukumbuka na sisi, na mpaka sasa tuna furaha ya pekee, hasa mimi na furaha ya ajabu kupata kitambulisho changu leo.
Zoezi la ugawaji vitambulisho vya NIDA limeanzia hapa katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora, na sasa zoezi hili linakwenda katika viunga vya vijiji, mitaa na kata za mkoa huu. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Tabora, mimi Christian Edward.